Proverbs chapter number 4. Methali, mlango ni wa 4, mstari ni wa 20 hadi ule wa 27. Proverbs chapter number 4, that is verses 20 to 27. And the Bible says, "My son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who find them, and health to one's whole body. Above all else, guard your heart, for everything you do overflows from it. Keep your mouth free of perversity. Keep corrupt talk far from your lips. Let your eyes look straight ahead. Fix your grace or your gaze directly before you. Give careful thought to the paths for your feet, and be steadfast in all your ways. Do not turn to the right or to the left. Keep your foot from evil." Also, let us read from the book of Matthew, chapter number 15. Matthew chapter number 15. 15 verses 19. The Bible says, "For out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, and slander." Bwana Yesu asifiwe. Out of the heart comes what? Evil thoughts. And among these evil thoughts, we have given some of them here. Murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, slander. And now from the book of Proverbs, the Bible says that we need to guard our hearts. We need to guard our hearts. Why should we guard our hearts as Christians? Why should we guard our hearts as young men and women who are followers of Jesus? Kwa nini tuichunge mioyo yetu ama tuilinde roho zetu? The Bible says that from the heart, the heart is the source of everything. Everything we do, everything we say, everything we desire to have comes from the heart. So as a Christian youth, as a Christian person, we need always to guard our hearts. For us to live a life that pleases God, we need, first of all, to guard our hearts. Our hearts are the most important leadership tool that we have. It is not our experiences. It is not our knowledge. It is not our skills. But it is our hearts that matters a lot in our lives. Praise the Lord. It is not the skill that you have. It is not the experience that you have. It is not the degrees and the knowledge that you have that matters. What matters a lot is your heart. How is your heart? Because our hearts will lead us Either to have a positive attitude or a negative attitude towards life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moyo ndio inatuongoza katika hii maisha. So our hearts matters a lot. And that's why the Bible says that we need to guard, above all, we need to guard our hearts. And it's my plea and it's my prayer that as we continue to live in this world, as we continue in this journey of academics in this institution, as we continue in this journey of spiritual, we need to guard our hearts so that those evil things will not fall on our paths. Now, the reasons why we should guard our hearts is because our hearts are extremely valuable. It's a very valuable, what do you call? It's a very valuable part or organs in our bodies. Because it is where all our dreams, our desires, and our passions comes. Now, and it is also, the heart is a part that connects us with God and even other people. Ukiwa na roho chafu, siku hizi wengine wanaita kamati, iko watu ya kamati ya roho chafu. Ukiwa na roho chafu, hata watu hutaki, utapenda watu. Hata utajipenda mwenyewe. Hata hii masomo hautapenda. Hata Mungu hautapenda. Ukiwa na roho chafu, roho mbaya. And that's why mtumishi wa Mungu Suleimani akasema ya kwamba, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikie kauli zangu. Na akasema ya kwamba maneno ambayo nakuambia weka ndani ya moyo. Moyo ni store ya kuweka maneno mazuri. Na hata pia inaweza kuwa store ambayo unaweza weka vitu chafu. Na kwa hivyo inatupasa tuchunge mambo chafu isiingie ndani. Na akasema kwa sababu gani? Kwa sababu tukilinda moyo iko na chemchemi ya uzima. Now, hii moyo hii inatusaidia sana kutuunganisha na Mungu. Na inatusaidia kuungana na watu tukiwa na moyo safi. Tukiwa na roho safi. If our spiritual hearts dies, even our leadership and those good things that we aspire to have in life also dies. And therefore we need to guard. Tulikuwa tunaimba wimbo kitambo yetu, linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Yeah. Tulinde. Sababu kitu kikonga tu pap, hata utasikia mwingine akisema sitaki shule, sababu moyo imekataa. Unasikia hata mwingine anachukia mtu bure tu, sababu moyo imekataa. Na inaingia kwa moyo, ikitoka kwa moyo inapanda kwa kichwa. Mwingine anakuwa stressed sababu moyo imeharibika ikapanda wapi? Kichwa. Anakuwa na depression. Moyo unaharibika. Nasikianga mtu akisema ati nikiona mtu ambaye anamchukia mwingine anasema mimi nasikia kutapika. Lakini hatapiki. Mwingine Anasema nikimuona nasikia kuendesha. Akiona mtu mwenye anamchukia, roho imemkataa, tumbo inaanza kunguruma, lakini hakuna kitu inatoka nje, na nguruma tu. So ni dangerous, we need to guard our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hizi mioyo yetu tuweke vitu mzuri mzuri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, tegea vitu mzuri kwa hii moyo. Number 2, our hearts are the source of everything we do. It is the well spring of life. Yeah? Hapo ndio chemichemi ya maisha, chemichemi ya uzima, chemichemi ya mambo mazuri. Kwa hivyo tunataka kuichunga shetani asipate nafasi ya kuweka mambo maovu katika mioyo yetu. For our new students ambayo tumekuja na tumekuja tukiwa tumebeba Yesu kutoka nyumbani, endelea kushikilia huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa saizi wewe unapeleka maisha yako vile unataka. Yeah? Sababu unaishi hostel, hakuna mtu hapo huko, wazazi hawako, pastor yuko, ni wewe na dunia hii. Kwa hivyo chunga sana moyo wako, isikuongoze upate tamaa ya hali ya maisha ya dunia hii, kwa sababu ukipoteza hiyo tayari umepoteza katika maisha, na utakuwa unaona maisha ni bure na unasarenda katika maisha. If our hearts are always healthy or unhealthy, they will have an impact on everything else that we do, either positively or negatively. So it is our high time that we guard our hearts as young men and women, for us to go far, for us to connect ourselves with God, for us to access and tap the blessings of God. We need always to guard our hearts towards positive things, towards positive attitude, towards the word of God. So we need to guard it. Thirdly, our hearts are always under attack. The devil is a liar, and the devil always uses a lot of schemes to attack us. Kwa hivyo twahitajika sana kulinda mioyo yetu, kwa sababu kila wakati shetani amejua nikikasirisha huyu atafanya uovu, nikimdanganya huyu atafanya uovu. Kwa hivyo tuichunge sana asipate nafasi ya kuingia katika mioyo yetu. When you read from the book of Proverbs, yeah, inasema moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hubondeka. Shetani naye amejua akikuweka huzuni roho inabondeka, unakuwa discouraged, unakuwa disappointed. Sasa analeta mambo ambayo either yanakuhuzunisha, yanakukasirisha, ama hata ikuweka tamaa ambaye baadaye utajikuta umeingia kwa mtego bila kujua. The devil is always at war, not only opposing God, but everything that is aligned with God. The devil is there not only opposing God, but also everything and everybody who aligns himself with God. Ako tu pale. Shetani ana haja na watu ambao hawajaokoka, hiyo tayari ni watu yake. Hawa tayari wamequalify kuwa watu wa shetani. Shetani ako na haja na sisi ambao tuko nyumba ya Mungu. Anatusungukia sisi usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be very much careful and guard our hearts so that shetani asipate nafasi ya kupenyeza tamaa ya anasa ya dunia hii. Shetani anaweza penyeza kiburi kwa.
Kwa moyo wako. Anaweza kupenyeza majivuno kwa moyo wako. Anaweza kupenyeza maringo kwa moyo wako. Anaweza kupenyeza hata dharau, uweze udharau wenzako. Na anapenyeza kwa moyo. Kwa hivyo ni sharti tukae macho, tukeshe tukiomba, tukilinda mioyo yetu. The enemy, who is the devil, uses all kind of weapons to attack our hearts and now leading us to disappointments, discouragements, disillusionment. Kwa hivyo shetani anatumia njia mingi sana kutuweka katika mtego wake, na sana sana vijana. Na mimi nitaomba vijana wenzangu tusimame imara kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Anaweza leta hata taabu kidogo tu, hata ukose rent ya mwezi mmoja, na hapo shetani ameleta mtego tayari. Anaweza leta mtego hata ukose exam fee. Sasa hivi mna register exams kwa wale ambao wana register exam. Nilikuwa naona juzi mnapanga laini mrefu huko sana. Lakini anaweza penyeza kidogo ukose hata exam fee. Pesa kidogo tu na tayari amekuweka chini. Anaweza penyeza alete ugonjwa. Tayari anakuweka chini. Unakuwa unakufa moyo. Unakuwa disappointed, unakuwa discouraged. Kuna mwingine alikuja juzi akasema heri maisha iniondokee. Kwa sababu maisha shetani amemsukuma, amempeleka kwa ukuta. Lakini nataka niwaambie hata kama akija usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara. So the devil uses all kinds of weapons to attack our hearts, leading to disappointment, discouragements, and even disillusionments, till we are tempted to quit or surrender. Anakupiga mpaka uamue kutoroka, kuacha ama kuinua mikono na kusema mimi siwezani na hii safari ya imani. But Mungu atupatie rehema na neema mingi. Therefore, if we want to succeed in life and survive as individuals, we need to guard our hearts, because if we lose heart, we have lost everything. When we lose heart, utapoteza hata nia ya masomo yako, utapoteza hata nia ya maisha mazuri kesho, utapoteza hata imani yako. And therefore, chunga sana moyo ndio usipoteze chochote kile kizuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana. Chunga moyo. Chunga moyo wako. Chunga moyo wako. Unhealthy heart always thinks of always evil things comes out of it. Unhealthy heart. Unhealthy heart always live. Unhealthy heart always lives without limits and barriers. Ameweka maisha free. Unhealthy heart always judges other people's spiritual life. Kila wakati akikaa anahukumu watu wakitembea. Akikuona ukitembea hapo anakuhukumu. That's an unhealthy heart. Kama umewahi kuwa na moyo kama hiyo, siku hii ya leo omba Mungu akutolee ndio usiishi ukihukumu watu. Na Mungu mwenyewe alisema usihukumu, hukumu ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So usihukumu mtu vile hako. Kuna siku tulikuwa mkutano mahali fulani, and wakati tulikuwa tunaomba, mwenye alikuwa anaongoza akasema msimame. Watu tulisimama, member mmoja akakaa chini, hakuweza kusimama. She was a lady. Then baada ya maombi, mwenye alikuwa anaongoza Program. Nikamwambia, why, kwa nini wewe hukusimama? Inamaanisha wewe uheshimu nyumba ya Mungu. Lakini hakuelewa ule alikuwa na shida yake, alikuwa na shida mingi sana. Hata mimi niliona nikajua ako na shida. But baadaye alikuja amekufa moyo sana. Akaniambia, "Pastor, unakumbuka tukiwa maombi?" Nikamwambia, "Yes. Nilikuwa napitia changamoto kubwa sana siku hiyo. Nilikuwa naumia. Lakini ile mambo niliambiwa, pastor, mimi niko chini sana." Nikamwambia, "Usikufe moyo." Bwana Yesu asifiwe sana. So at times usihukumu mtu. Uliza kwanza mtu anapitia nini, uelewe shida yake. So unhealthy heart always judges other people spiritual journey. Unhealthy heart does not bear any fruit. Any good fruit hawezi. Hawezi kuzaa tunda lolote. Hawezi kuwa na kitu kizuri ambaye anaweza sema. That is unhealthy heart. Moyo usio na afya. Unhealthy heart always seeks God only during hard times. Unhealthy heart kila wakati anakumbuka Mungu saa ile shida ni mingi, tabu ni mingi sana. Siku hiyo ndio atajua uniombee, pastor uniombee, chairman uniombee, CU mnikumbuke kwa maombi. Siku hiyo ndio atajua kuimba manyimbo za sifa wakati mashida zimemkujia. Lakini healthy heart always praises God at any given time. Iwe ni wakati wa shida, wakati wa raha. Kila wakati yeye anasifu Mungu. But unhealthy heart, wakati afya yake iko mzuri, hakumbuki Mungu, anafanya vituko yake. Unhealthy heart, wakati yako na kila kitu, hakumbuki Mungu. Lakini siku ile amegonjeka, siku ile amepata shida, ndio atakumbuka maombi. Atakumbuka Mungu yuko. Atajua Mungu ndiye anaponya. Atajua Mungu ndiye anaokoa. Hiyo ndio state ya unhealthy heart. Unhealthy heart, vile tulisoma from the book of Matthew, is the source of evil things. That is murder, adultery, sexual immorality, theft, and false testimony, and slander. That's unhealthy spiritual heart. But a healthy heart always stays holy, honest, always after God. He knows God and serves God perfectly and with a willing mind. He loves God completely, obeys God, and repents and turns back to God. That is a healthy heart. Church of God, we need always to guard our hearts so that we can live a good and spiritual life, so that our dreams God will fulfill, so that we may be connected with God. We need to have a good heart, a healthy heart, so that our dreams and our future lives become successful. We need always to have a good heart, a heart that aspires to have positive things, aspires to have positive attitude. Moyo ambayo inapendeza, moyo ambayo ina furaha, moyo ambayo inafurahia watu, moyo ambayo inafurahia kazi ya Mungu. So tunapotembea katika safari hii ya masomo, tunapokuwa hapa, you are now the one controlling your life. Ukiwa nyumbani ni mzazi yako, lakini ukiwa hapa ni wewe na Mungu yako, ni wewe na maisha yako, ni wewe peke yako, na hata shetani naye yako hapo. Kwa hivyo ni sharti tuchunge mioyo yetu, tusiingie katika anasa ya dunia hii ambayo itatupoteza, bali tuchunge mioyo na tushike neno la Mungu. Suleimani akasema, shika maagizo yangu. Maagizo ni neno la Mungu. Maagizo Ni amri za Mungu. Tushike kama vijana na tutembee nayo kama vijana, na Mungu hawezi waacha nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. God will not leave you. May God bless you. May God bless us as we continue serving him in this institution. Shall we stand? It's a song number 23. Nionapo amani kama shwari, amani yona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwa usalama salama, hey, hallelujah, rohoni ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani hatanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona wangu, amekufa kwa roho ya salama sala, haleluya, rohoni ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala sinu zimewekwa msalaba, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama la, haleluya, ni salama rohoni mwangu. Oh, Bwana, e Bwana, imiza siku ya panda panda itaka hapoli, utakapo shuka sitaogopa, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama sa, haleluya, roho ni salama, ni salama rohoni mwangu, ni salama salama, haleluya, roho ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama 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 roho ni salama, ni salama. Hakika ni salama rohoni mwetu tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, umenena nasi siku hii ya kwamba Mungu, inatupasa tuilinde mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu ni chemichemi ya maisha. Tukiilinda Mungu mioyo yetu, itakuwa chemichemi ya mambo mazuri, itakuwa chemichemi ya maisha mazuri, itakuwa chemichemi ya uzima. Na Mungu, tukikosa kulinda mioyo yetu, itakuwa chemichemi ya uovu, chemichemi ya uongo, itakuwa chemichemi ya usherati, Itakuwa chemichemi ya tamaa ya mambo mabaya, itakuwa chemichemi hata ya mauaji. Mungu, tunaomba kama kanisa lako, tunaomba kama vijana, Mwokozi utusaidie tuweze kuilinda mioyo yetu, ili kila wakati tuweze kuwaza mambo mazuri, kila wakati tuweze kupenda vitu vizuri, kila wakati tupange mambo mazuri. Mungu utusaidie ili shetani asipate nafasi ya kupenyeza tamaa ya uovu katika mioyo yetu. Kama vijana wadogo, Baba, bado tuko na safari kubwa katika dunia hii, na njia peke yake ya kufaulu katika safari, njia peke yake ya kupata mambo mazuri na baraka zako ni kulinda mioyo yetu, siweze kutamani neno lako, siweze kutamani wokovu, siweze kutamani mambo mazuri na kuwaza mambo mazuri. Licha ya kwamba tuko katika dunia ambayo kuna majaribu, kuna misukosuko, kuna mambo mengi, lakini utusaidie kama Wakristo tuilinde mioyo yetu ili tusimame imara katika imani yetu, tuweze kusimama imara tukitetea jina lako, tuweze kusimama imara katika safari ya imani, Bwana, ili kuja kwetu kanisa, ili kutenda kwetu kazi yako, mwisho isikuwe ni bure, bali tuweze kupata taji ambayo ni ya uzima wa milele. Naomba kwa sababu ya wanafunzi hawa, Mungu, ambao walipotoka manyumbani mwao, Baba, walifika hapa na hawakuweza kuficha ama kujificha, bali walijitokeza na kusimama imara katika neno lako. Bwana, uwabariki wanapotembea katika safari ya masomo yao, wapatie mafanikio Mungu, wapatie ushindi, wapatie baraka yako katika masomo yao, Mwokozi. Mungu, tunaomba kwa sababu ya walimu wetu, tukiongozwa na mwalimu mkuu, manaibu wake na walimu wote, wafanyikazi wa shule, twawaleta wote mkononi mwako Baba, wabariki wanapokutumikia katika shule hii. Mungu, baraka zako ziwe juu yao. Tunaombea wanafunzi wote kwa ujumla. Mungu wetu wabariki, tembea na wao, na Mungu wabariki na zile ujuzi wamekuja kutafuta hapa. Bariki maisha yao ya kesho, Mwokozi. Bariki wazazi wao kule nyumbani, bariki makanisa zao, bariki mandugu na madada na majirani katika jina la Yesu. Na watoto hawa, Mungu, wanaposoma wasipungukiwe na lolote, kwa sababu wewe mwenyewe utawapatia. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako kwa unyenyekevu. Baba, tumejiachilia mkononi mwako. Tunapotembea kwa muhula huu, Baba, tembea nasi, uwe pamoja nasi, utuongoze, utuongeleshe, uturekebishe, utuonye na hata utukanye, Mwokozi wetu. Wacha zaidi tuweze kuishi ndani ya maandiko yako, Mwokozi wetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Asante, Mungu awabariki.